Mamia ya wanafunzi wanaripotiwa kutekwa nyara nchini Nigeria baada ya watu wenye silaha kuvamia shule moja ya wavulana katika mji wa Kagara uliopo katika jimbo la Niger nchini Nigeria. Taarifa zinasema zaidi ya wanafunzi 300 wavulana wametekwa nyara katika tukio hilo la kigaidi ambapo watekaji wameondoka nao na kuelekea kusikojulikana. Kwa mujibu wa baadhi ya mashuhuda, watu hao wenye silaha walivamia shule hiyo usiku wa manane na kuwateka nyara wanafunzi hao. Licha ya kuwa hadi sasa hakuna kundi lililotangaza kuhusika na utekaji nyara huo, kundi la kigaidi la BokoHaram limekuwa likiwateka nyara mara kwa mara wanafunzi wasichana na wavulana na kisha baadaye kuwaachilia huru au vikosi vya usalama kuwakomboa watoto hao wa shule. Kundi la kigaidi la BokoHaram hivi karibuni liliwateka nyara wanafunzi wavulana 520 katika shule ya upili ya eneo la Kankara kaskazini magharibi ya Nigeria. Kabla ya tukio hili la Kankara mwaka 2014, kundi hilo la kigaidi liliwateka nyara pia wanafunzi wasichana 200 huko Nigeria. Kundi la BokoHaram limeua watu zaidi ya 20,000 huko Nigeria, Cameroon na Chad tangu mwaka 2009 hadi sasa na kusababisha wengine zaidi ya milioni 2 kuwa wakimbizi. Hatimaye taifa la Afrika Kusini limezindua rasmi mpango wa utoaji chanjo dhidi ya korona kwa raia wake. Taifa hilo ndilo limeathirika zaidi na maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya korona barani Afrika, likirekodi zaidi ya theluthi moja ya visa jumla vya maambukizi barani Afrika. Nchi hii inatumia chanjo ya Johnson and Johnson inayotolewa kwa dozi moja kwa mtu na imepokea dozi 80,000 za chanjo hiyo ambayo ina uwezo wa kukabiliana na aina mpya ya virusi vilivyogunduliwa nchini Uingereza, na tayari visa kadhaa vimeripotiwa nchini Afrika Kusini. Rais Cyril Ramaphosa alizindua utoaji wa chanjo hiyo siku chache tu baada ya nchi hiyo kupuuzilia mbali mpango wake wa kuanza kupeana chanjo ya Oxford AstraZeneca baada yake kutoonyesha matokeo mazuri dhidi ya aina mpya ya virusi vya korona.
This day represents a real milestone for us as South Africans, that finally the vaccines are here and they are being administered.
Afrika Kusini imerekodi vifo zaidi ya 48,000 kutokana na korona kati ya visa vya maambukizi milioni 1.4 kati ya vifo milioni 2.4 vilivyoripotiwa kote ulimwenguni kutokana na virusi hivyo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.